Iliwa yeye akiwa amependekeza, na kulikuwa kuna ile scenario ya beki wa kushoto, kulikuwa kuna bwana mdogo inaelezwa ambaye alikuwa anatokea Coastal Union kuja pale, Miraji Abdallah.
Yes, ambaye kwa hivi sasa yuko na Dodoma Jiji.
Yuko Dodoma Jiji, yes. Kocha yeye alikuwa anamtaka Anthony Mligo, akapanchi ile transfer ya Abdallah akamleta Mligo, japokuwa pia Abdallah mwenyewe akaja kusema tofauti kwamba yeye ndo ambaye aliamua kusitisha yale makubaliano kwa sababu aliona hatakiwi vitu vingi kama hivyo. Tunafahamu alichokisema Abdallah. Kwa hiyo end of the day unapata jibu kwamba ni timu ambayo imesajiliwa kwa sababu kocha aliipendekeza. Kwa hiyo kama kocha mpya anakuja anasema asilimia 50 ama 60 wachezaji waliokuwa hapa mimi hawanifai kuifikisha Simba kwenye eneo fulani, inakuwa ni issue nyingine tena, which means Simba watalazimika kuanza kuwa, yani huu msimu ulikuwa unapaswa kuwa msimu wa mafanikio kwa Simba.
Kama
na hata kocha mwenyewe alisema mwenyewe msimu wa mafanikio na vikombe. Badala yake sasa kocha mpya akija na mtazamo tofauti, kwa mfano kwamba wachezaji hawa hawamfai, unajua maanake itakuwa ni msimu mwingine wa Simba Sports na mashabiki wake.
Yani kwa kifupi timu imekuwa kwenye mpango wa kocha David Fadlu.
Ndio.
Kocha ambaye alikuwa pre-season na club.
Ndio. Ndio. Umeona? Na mimi ambacho unajua ambacho kimenifanya niwaze hivyo, hata sio kocha Fadlu wala sio sijui management ya Simba. Na wafikiria mashabiki wa Simba Sports. Unajua nafikiriaje che?
Mashabiki wa mpira, mashabiki wa Simba wanafahamu mchezo wa mpira wa miguu.
Unajua kwa nini nimesema hivyo? Mind you, Simba wamesubiri misimu minne iliyopita bila kikombe. Si ndio hivyo? Ina maana kama kocha mwingine anakuja, anaamua kuanza upya ujenzi,
anaweza akawa na excuse
Unakuwa ni mradi, unakuwa ni msimu wa tano she. Kwa mfano ikatokea usio mafanikio kocha, yani kwa mfano kocha amekuja mpya, alafu akasema wachezaji hawa bana mimi
sio kusema tu mipango ikaenda tofauti kwa sababu hata pre-season ilikuwa na club.
Akasema tujenge upya, tuanze upya. Maana yake Simba na kwa kesi ya mashabiki na viongozi of course wanabidi wangojee msimu mwingine Sasa can you imagine mashabiki wa Simba wanavumilia misimu mitano bila mafanikio.
itaendelea kutoka mitaa ya Msimbazi.
Unaona? Kwa hiyo katika mazingira kama itatokea hivyo, unajiweka kwenye viatu vya mashabiki wa Simba, unaona jinsi ambavyo hali itakuwa ngumu. Kwa hiyo
Tumemtafuta kocha wa zamani wa Taifa Stars Charles Boniface Mkwasa kutaka kufahamu kwa kina, je, kwa namna ambavyo mambo yalivyo, iwapo David Fadlu akathibitishwa kwamba ameondoka mwanzoni mwa msimu, huenda klabu ya Simba ikapata athari zipi, hususan kwa hata wachezaji?
Swala la kuondoka kwa mwalimu ni nadhani ni mwalimu mwenyewe ameamua kuondoka, pengine labda alikosana na viongozi kidogo, au pengine ana maslahi mengine ameona kwenye timu nyingine, kwa hiyo ndo amekwenda huko pengine. Maana sina uhakika zaidi, naona kwenye mitandao kwamba timu imerudi bila kocha. Sasa kwangu mimi naona kwamba ni mapema mno kusema kitu chochote, kwa sababu kuwa na kocha ambaye anaondoka mwenyewe, basi ujue kuna tatizo.
Sawa, kwa asilimia kubwa kocha ndiye amefanya usajili wa wachezaji kwa msimu huu upande wa Simba. Endapo ataondoka, kuna athari yoyote ambayo inaweza ikatokea kwa wachezaji?
Wanaweza wakaathirika pia, itategemea sasa na jitihada zao, kwa sababu hakwenda pale kwa ajili ya kumbeba mwalimu, amekwenda pale kwa sababu ya uwezo wake, na mwalimu alimpendekeza kwa sababu ya uwezo wake. Kwa hiyo anachotakiwa kukifanya ni kwamba kwa upande wa wachezaji inabidi lazima waonyeshe bidii, kwa sababu kila mwalimu mpya anapokuja na timu anakuja na idea zake na kuona kuhakikisha kwamba pengine kwa hiyo anaweza kuona kwamba mchezaji huyu yuko below standard kwanza kwa ajili ya kujiendeleza au kwa ajili ya kuangalia tu namna gani ambavyo yeye anaweza akajikontrol katika timu yake.
Okay, sawa. Ikiwa kocha ataondoka, inaweza kusababisha Simba isifanye vizuri?
Sasa kwa Simba huwezi kuona, kwa sababu Simba wanataka mafanikio na pengine katika utendaji wake kazi wanaona kwamba pengine bado hawajakidhi vile vigezo ambavyo Simba wanavitaka. Pengine kumekuwa na maneno maneno madogo madogo, kumekuwa na mvutano mvutano, pengine maneno ya chini chini, pengine ameyasikia, kwa hiyo kaona atafuta nafasi nyingine ya kuondoka, asije akaondoka kwa kashfa kama kufukuzwa, kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio yeye ameona kwamba ni vyema akatafuta timu nyingine, na kwa sababu alikuwa ameshakakaa huko, pengine kama nchi za Morocco huko anazijua jua, kwa na contact nzuri tu, kwa hiyo anaweza kuwa amepata ambayo sehemu ikawa kwake itakuwa na itampunguzia ile stress ambazo iko nazo kwenye Simba.
Inasemekana ni kwa sababu ya michezo minne mfululizo ya dabi ameshindwa kuscore hata goli moja akiwa na Simba.
Sasa Ndio dosari ambazo zipo wanaziona wenyewe watu wa Simba na viongozi wao, na ndio maana wamekaa hata hiyo michezo minne ameweza kukaa, kwa sababu kama ingekuwa ni viongozi wengine pengine hata dabi moja tu hiyo peke yake wajaridhika na kiwango, wanampa barua ya thank you very much. Kwa hiyo ni nadhani wamemvumilia sana, wameona na bado anaonekana kama pengine bado matatizo hayo yakiendelea, na wao sasa wana namna, pengine kumekuwa na manunguniko au pengine kumekuwa na shutuma shutuma pengine labda kumuuliza kwa nini imekuwa hivi. Kwa hiyo unakuta na yeye sasa anakosa ile amani ya kufanya kazi, na ndio maana pengine ameamua kuondoka. Sasa anapoondoka mwalimu kama huyo, basi ni kwamba lazima kutafuta mwalimu mwingine pengine mwenye vigezo vizuri, vinaweza kuwa mwenye uwezo wa kujua kusoma kwamba sasa ni wakati gani pa kuanza kitu gani, au ameshafanya kitu gani, kitu gani cha kurekebisha. Ndio anatakiwa mwalimu kama huyo kwa upande wa Simba. Washabiki wanakuwa ni washabiki ambao wanahamasisha timu na wao wanajua mchezaji akicheza vibaya, wanajua, wanaelewa. Wakiona kocha kachelewesha pale wanaelewa, wakiona labda referee ameonyesha offside wanajua kama pale ni offside, wao wanaelewa. Lakini ukiwaambia wafanye hivyo hawawezi kufanya correct way. Kwa hiyo ni kwamba washabiki wao wanataka sana timu ifanye vizuri, timu icheze vizuri na ifanye vizuri, matokeo yapatikane. Sasa kama hawatakuwa na uvumilivu kama timu haipati matokeo mazuri, kwa hiyo hamna shabiki atakayekuwa anashangilia timu ambayo ifanye vizuri na mwalimu bado akawa na nafasi ya kukaa kwenye timu.
Charles Boniface Mkwasa Master huyo akizungumza na Jacob Kapaya. Lakini kiuhalisia ni kwamba mimi kuna siku mimi naongea kwa utani vile. Na wakati mwingine mnaichukulia kama ilivyo.
Yeah.
Mimi nilisema bwana, dabi ya Kariakoo huwa ina outcome zake.
Na inafahamika shehe.
Dabi ya Kariakoo kwa sababu mimi sidhani, yeah, of course, kwa sababu kabla kwenye Simba Day kauli ya kocha unayoiona kabisa ilikuwa inamaanisha kwamba yani kwamba yuko na taasisi wanaimba wimbo mmoja, au sio bana?
Ikienda vibaya upande wako mara nyingi huwa inakujaga na vitu. Ndio. Alikuwa na nishati kujiandaa na msimu mpya. Yeah. Yeah. Yeah.
Kafa baada ya dabi unaona kama kuna kitu kikao kinaendelea, unajua eh? Na hii ni shinikizo la mashabiki na wanachama kuona kwamba iweje, yani klabu yetu sawa, masuala ya mataji ni mchakato, hata mechi ya namna hii, mechi 6 mfululizo, yeye 4,
Yeah, behind the scene. Yeye 4, alafu ujumla wake 6. No. Yeah.
unaweza ukaelewa kile ambacho kimejitokeza ndani.
Yeah.
Inawezekana viongozi wamegawanyika, na kwa sababu niligusia kwamba msimu uliopita mechi ya dabi iliamua ubingwa.
Yeah, of course, yeah, of course, yeah, of course.
Yani kiuzania Simba alikuwa hayuko mbali na Young Africans, walishindana toe to toe, mechi ya mwisho ikaamua. Sasa kama kocha ameshaingia ubaridi, hata dabi inamshinda yani.
Na actually. Yeah.
Sasa unanielewa? Ndio maana nikasema kwamba kipaumbele cha namba 1 kwa msimu huu kwa Simba ni kuhakikisha kwamba dabi ya Kariakoo Yanga toboi.
Sio ubingwa tena au dabi ya Kariakoo ni ubingwa uje.
Ubingwa wa Simba msimu uliopita angechukua, angemfunga Yanga.
Sasa ndo yani malengo hayo yaambatane, sio kwamba kimoja kitangulie.
Sasa si ndio tayari timu hiyo hapo, mechi ya kwanza tu hiyo hapo ngoma imepasuka.
Ngao hisani she
Ngao kwani msimu uliopita Fadlu hakufunga kwenye ngao?
alifunga kwenye ngao, lakini sasa hasa ligi ni kitu kingine tofauti.
Sasa baada ya hapo yani Simba kwa kila mechi Simba walikuwa wanaenda kwenye mechi ya dabi wakiwa na off.
Angeweza kukaza kwenye ligi.
Sio, kwa hiyo inawezekana.
Sema yeah, unafikiri unachokisema Kampista kinapata mashiko ukijaribu kuzirejea zile ambazo zinatajwa na wengi kwenye vijiwe vya kidigitali na vyanzo mbalimbali kuwa chanzo cha kocha hatimaye kupush kuondoka. Unajua inaelezwa kwamba anapush mwenyewe kuondoka. Tutajua taarifa rasmi ikija, Simba wanaweza kutupa undani wa story nzima ulivyo.
Yeah.
Lakini inaelezwa kocha analalamikia miundombinu ya kufanyia mazoezi. Ina maana hichi ni kitu ambacho yeah, so you get the point kwamba maybe derby pia imepush.
Ndani ya wiki mbili mambo yamebadilika.
Lakini pia concept ile ya wachezaji inaelezwa alikuwa na demand kupata X factors wengi zaidi kwenye coach yake, na ndani yake hapo inaelezwa kuna baadhi ya wachezaji ambao yeye aliwahitaji na alikuwa amefikia makubaliano, yani alifanya kazi kubwa kuwapata, lakini klabu haikuweza kuwapata, na kuna baadhi ya vijiwe vinawataja kuwa Celestine kuwa pamoja na Balamusa Conte ambao wamekwenda Young Africans. Kwa hiyo kuna namna kocha akawa anaidai management kitu fulani. Sasa kwenye mazingira kama hayo, hivi ni vitu ambavyo ni kama vilishasahaulika, kwa sababu pale pa Baramusa Arasane alikuja na kocha tayari alishaanza kumuingiza kwenye plani yake.
Yeah.
Ile game ya Yanga alikuwa na injury lakini akamchezesha, which means ni mchezaji ambaye anamuona kwenye picha kubwa. Kwa hiyo unajaribu kuwaza sambamba na mambo mengi ambayo yanatajwa, maybe Kweli dabi imeplay part, ameona ni maji ambayo maybe anaweza akashindwa kuyavuka na ameona mapema afanyaje, aende kwenye ofa ambao kwa sababu
Alikuwa nayo. Haiwezekani ofa ikaja juzi tu.
na ofa sio kwa sababu Raja tunafahamu sio jana au leo ameanza kumtaka Fadlu Davids. Ni kocha ambaye walikuwa naye akiwa assistant wa Josef Zinnbauer ambaye walichukua naye ubingwa wa Botola Pro takriban misimu miwili iliyopita.
As a assistant coach.
Baadaye anakuja yeye Simba kuwa kocha mkuu and kila kitu kinaonekana kinakwenda kwenye mrengo sahihi na kila mtu anawapa pongezi Simba, wamekubali kujenga timu msimu huu ambao yeye mwenyewe kocha ameudimu kama kuwa wa vikombe na mafanikio.
Yeah.
Mambo yanaonekana maybe ameona kwamba okay, kwa jinsi ambavyo naitazama hii squad, kwa jinsi ambavyo naona Young Africans walichokifanya na standard ambayo tulikuwa nayo msimu uliopita na standard ambayo walikuwa nayo Young Africans msimu jana na kile ambacho wamekiestablish msimu huu so far kwenye nilichokiona, just maybe inawezekana nisiwe kwenye level ya kuwabeat tena.
Yeah. Yeah.
And what does that say unaposhindwa kumfunga Young Africans kwenye michezo minne mfululizo ambayo obviously ana decide ubingwa wa ligi ya Tanzania kama unataka kuchukua kwa sasa. Maybe kocha akaona majibu mengi anamwambia ili sio eneo ambalo wewe unaweza ukafanikiwa kama ambavyo unaahidi.
Bwana. Okay.
So akaamua kuchimba. Kwa hiyo yeah.
Okay. Imekuwa hivyo. Anahusishwa Miguel Gamondi na wekundu wa Msimbazi Simba, nikaona tubishe odi kunako ya klabu ya of course aliprove kwamba dabi anaziweza.
Aliwafunga 5. Yeah.
Sasa nimeutafuta uongozi wa klabu ya Singida Black Stars, wenyewe umeweka wazi kwamba hawapo tayari kuwa kikwazo cha maendeleo ya mtumishi wa aina yoyote anayejiona anahitaji kupiga hatua zaidi katika karia yake ya mpira wa miguu. Hivyo iwapo kocha wao mkuu Miguel Gamondi atahitaji kuihama klabu yao, basi bila shaka atafuata taratibu za kimkataba ambazo zimeainishwa.
Yeah.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa kitengo cha utawala Mwibu Kano kufuatia uwepo wa tetesi hizo. Miguel Gamondi anahitajika na klabu ya Simba ambayo pia haijathibitisha bado juu ya kuachana na kocha Fadlu Davids. Kano amekiri wazi kwamba ni kweli wamekuwa wakisajili wachezaji wazuri na hata benchi la ufundi bora kabisa kwa lengo la kuwasaidia kutimiza malengo yao, lakini kiuhalisia wanapohitajika kufunguliwa mlango kwa utaratibu, kamwe hawatosita kuwafungulia dunia kuwa wanachokitaka.
Sasa kuhusu swala la usajili, ni kweli kuna wachezaji wanakuja kama ulivyozungumza. Jonathan Sowah ameondoka amekwenda Simba, lakini baada ameenda Algeria. Lakini kumbuka kuna Edmund John amekwenda Yanga, amekwenda pia mtu Frank Asingi Kabwena naye pia kwenda Yanga. Wakina Nashon na Najim wamekwenda Pamba, lakini ukiangalia kuna watu wameondoka kama Maji Mengi na Habu Kiombo wamekwenda Mbeya City. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Wakati mwingine si kwenye timu tumejaribu kuweka njia moja kwamba kama hatuwezi kuwa ngazi ya kumsaidia mtu kupanda, basi hatutakii kuwa ukuta. Kama hatuwezi kumsaidia mtu kupanda, basi tusiwe ukuta ambao utamzuia pia kupanda yeye mwenyewe na kwenda sehemu anayohitaji. Kwa hiyo tume clubs mna kauli yenu moja, mnasema tunafungulia dunia watu wafanye kile wanachokitaka. So kama Singida Black Stars ni kwamba hatuna mikataba na hawa watu na tunafanya kazi na watu professional. Sasa mtu kama Gamondi ni professional coach, amepitia vitu vingi, changamoto nyingi. Kwa hiyo hizi issue ya kuambiwa kwamba anatakiwa na kuna vilabu vinamtaka akiwa kwenye mkataba, nafikiri anazipokea taarifa tu, anazisoma na zinapita, lakini end of the day kama kuna kitu cha ukweli ambacho ni kweli, kuna official invitation ambayo inatoka labda kwa Simba, wanajua kabisa kwamba mtu akiwa na mkataba na klabu nyingine inatakiwa iweje. Kama atakuwa labda anazungumza naye mwenyewe, lakini end of the day hatuwezi kuzungumza sisi, mimi kama kiongozi ambaye bahati nzuri ndio anahusika na idara ya utawala, idara ya HR, hatujapata official hiyo offer yote kutoka labda kwa kocha kwamba kuomba bwana, na mimi nataka kuondoka kwa sababu na offer sehemu nyingine. Kwa hiyo yote tumemaliza, kwa hiyo hakuna taarifa yote, na hizo za kutakiwa na timu nyingine tunazisoma kama wanavyozisoma watu wengine, lakini end of the day siku kama itatokea, itapotokea tutakaa chini kama management na tutakaa na mwalimu tuone nini kinatakiwa kifanyike. Bahati nzuri mkataba mwalimu unaeleza yale ambayo anatakiwa ayafanye kama akitaka kuondoka na nini tunatakiwa tufanye si kama management kama tunamuondoa mwalimu. Kwa hiyo tuseme tu kabisa kwamba tuna concentrate na yale ambayo malengo yetu, tunabaki kwenye target zetu, hatuwezi kutoka kwenye malengo kupitia hilo. Hivyo hata kwa wachezaji pia, timu yote ikimtaka mchezaji italeta ofa mezani, tukiangalia ofa ni nzuri, ina maslahi kwa klabu, basi tutafanya. Ina maslahi kwa mchezaji, tutaangalia. Mwisho wa siku maslahi ya mchezaji, maslahi ya klabu tutayangalia, na end of the day tunafanya maamuzi na jambo linakwenda.
Msimu uliopita Yanga walimchukua Miloud Hamdi akaondoka Wakati nyie na mkiwa kwenye mashindano. Vipi, mpo tayari ku fight kwa ajili ya kumbakisha Gamondi ambaye ameanza safari yenu mwanzoni mwa msimu, au kuna namna yoyote itategemea na mazungumzo dhidi ya wanaomuhitaji, taarifa zinavyosema, na ninyi ambao ndio upande wa utawala wa klabu ya Singida Black Stars?
Na kwa upande wetu sisi tuna hazina kubwa kwamba hata itokee bahati mbaya tumekubaliana na mwalimu kuondoka. Kumbuka kwenye technical kuna watu wengi pale, kuna mtu kama Ramadhani Sonzurimo, ni kocha by professional na A license ambayo inakubalika CAF, inakubalika kwenye ligi kuu Tanzania kuwa mwalimu mkuu wa Singida. Lakini hata mkuu wa idara ya utawala HR unayezungumza naye Mwibukano, mimi hapa ni kocha by professional nikiwa na hold A license ya CAF ambayo ina deserve mimi kusimama kama kocha mkuu kwenye mashindano ya kimataifa ya CAF na ina deserve kuwa kocha mkuu kwenye ligi kuu Tanzania. Kwa hiyo hatuteteleki. Kama unakumbuka hata alivyoondoka kina Hamdi, unakumbuka mwalimu wa umma kuwa kocha msaidizi, akaenda kuwa kocha mkuu na mimi nikashuka kwenda kuwa assistant coach. Kwa hiyo kama nilivyozungumza kwamba hatusumbui wala hatutumizi kichwa, hatufikirii hilo. Tuna focus kwenye ligi sasa. Tumemaliza mechi ya kimataifa, tunarudi kwenye mechi ya ligi ambayo tuna mechi tarehe 23 dhidi ya wenzetu wa KMC. Kwa hiyo malengo yetu, akili yetu, mawazo yetu yote tunaelekeza huko. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote litakalo kujitokeza basi tutalikabili kadri atakavyojitokeza, lakini kwa sasa ni kuhakikishia tu kabisa kwamba mwalimu yupo anafanya kazi yake, itoshe tu kusema hivyo. Na sisi kama Singida tuna focus kwenye kile ambacho tunakiamini zaidi kuliko yale zile taarifa ambazo tunazisikia kutoka nje.
Ni kutoka kitengo cha utawala Mwibukano akinithibitishia kwamba bado hawajapata official taarifa kutoka kwa kocha Miguel Gamondi wala Simba Sports, lakini
Yes. Wala Simba Sports. Lakini wao
wao hawako tayari kuwa kikwazo.
sio ukuta amesema.
Sio ukuta. Wako tayari kuishi kwenye slogan ya Clouds Media, kuwa wanachokitaka.
Kama wanafungua dunia.
So kwao wala sio shida zao. Ikiwa hivyo basi fresh, kama ambavyo ilikuwa kwa Miloud Hamdi msimu uliopita.
Yeah, ni tempting.
Young Africans mambo yalivyokwenda tofauti.
Mambo yakawa hivyo hivyo yalivyoendelea.
Okay, Gamondi vipi mzee wangu? Ama sababu unajua anahusishwa pia hata Nasreddine Nabi, japokuwa sio kwa vile kisa.
Nafikiri watu wengi ukiwawekea Nasreddine na Nabi na Gamondi, wengi watachagua Gamondi kwa football yake.
Yes. Yes. Why?
Unajua kuna football fulani Yanga walicheza msimu juzi hatari, ilikuwa kama PlayStation mzee.
Yes. Fantastic.
Unakumbuka wakati Simba anapasuka zile tano, umeona?
Yeah.
Yani ni ya Champions League jinsi ambavyo namna alivyomkazia Mamelodi Sundowns kule away.
Kwenye Champions League hadi quarter final. Yeah.
He's a coach ambaye ana freedom of play. Football yake inavutia kutazama, lakini pia yeah, of course, lakini pia yeah.
Lakini pia mazingira, rafiki kimazingira. Ashacheza mechi kubwa na kushinda. Pia kwenye international arena ameprove kwamba ni kocha wa aina gani, kujua tabia za mashabiki, wachezaji, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo ni kocha ambaye anakuwa na faida zaidi.
Ana faida nafikiri kwa sababu ana experience na soka la nyumbani kuliko hata kimataifa. Ana faida kwa sababu anawajua Young Africans of recent. Yanga yenye mafanikio anaijua Gamondi. Nafikiri hiyo ndio faida yake.
Yani ana kodi ya
Ana kodi za Yanga ambayo imefanikiwa. So akija upande wa pili anakuja na hiyo added advantage.
Okay. Okay.
Lakini as far as kuprove kimataifa, for me I don't think it's a case. Na sidhani kama to be honest ameprove that much kimataifa kwa sababu group stage sio eneo ambalo ni deni kubwa.
Quarter final walicheza.
Sawa.
Yeah.
Yaani sioni kama kuna tofauti mkubwa kwa sababu ni step ambayo tayari Simba Sports wameshailichi.
Sahihi.
Kwa hiyo labda
Kuna nyakati mnaweza kutana pande mbili alafu mkaruka pamoja, of course.
mkaungana labda katika huo mlengo, lakini as to kwamba anakuja kuleta kitu ambacho Simba hawana kimataifa, nafikiri hiyo sio fact.
Yeah, of course. Na kwa sababu ya kimazingira ilivyo hivi sasa, kama ni issue ambayo ni binafsi naona kama ni dharura.
Ni dharura, lakini pia kitu kimoja nafikiri ni muhimu pia tukumbuke, yeye kama mwanadamu na kama kocha ambaye anataka kufundisha soka katika level ya mafanikio, lazima pia afanye assessment yake kabla hajafanya maamuzi.
Yeah, sahihi.
The fact kwamba amekubali kwenda Singida, kuna vitu ambavyo ameviona, kuna wachezaji ambao wameona na kuna ambao pengine aliagiza walete. And of course kuna nyakati nilikuwa nazungumza na Mwibu wakati wanafanya negotiations kumleta. Kuna baadhi ya sajili ambazo yeye mwenyewe amezipendekeza pia pale Singida.
Kwa ni Fadlu wa kupendekeza.
No, my point is, point ni kwamba no, point ni listen
So what? Wewe vipi? Yaani unataka kuniambia wachezaji wa Singida Black Stars na Simba wana tofauti mkubwa?
kaka, point ni kwamba
Yaani wachezaji waliopo Singida Black Stars hawawezi kupatikana wekundu wa Msimbazi Simba. Hebu jiangalie wewe.
point ni kaka, point
Acha mambo yako wewe.
No, mimi sijasema hivyo. Point yangu ni hii, point yangu ni hii.
Wewe ile mipambio ya Msimbazi pale na mitaa Twiga na Jangwa unaweza kuilinganisha na kule Singida?
Kaka, inawezekana majina tu.
Mchezo wa mpira miguu, mchezo wa sifa shehe.
No, point yangu ni kabisa. Usinihamishe kwenye goli. Point yangu ni kwamba pengine kuna kitu unajua Gamondi alifundisha Yanga, pengine na ambaye anataka kufundisha Singida ni watu wawili tofauti. Kuna vitu pengine anaviwaza kuviadd kwenye falsafa yake ya mpira, na kuna watu wamesajiliwa kwa ajili ya hiyo kitu pale Singida, ndio maana aliwapendekeza waletwe.
Sahihi.
Kwa hiyo kujump in kwenye project ya Simba ambayo wanakwenda kukutana na vitu vipya, hajui anafanya nini, pressure kubwa, alafu pia of course, lakini kibaya zaidi ni kwamba, ama kizuri by the way, kwa sababu pressure ni wakati mwingine ni nzuri, anakwenda kwenye eneo ambalo watu wanajua ulisha prove upande wa pili, wanajua ukija huku ni matokeo, yani wewe unakuja tu kuleta matokeo kwa sababu tayari unajua unajua.
Yeah. Na pressure kubwa. Lakini kazi ya ukocha ni ya pressure, haikwepeki hiyo. Sahihi. Mimi naifuata CV she.
Kwa hiyo
Unafundisha Simba, unafundisha Yanga, CV hiyo.
sasa katika mazingira kama hayo yeye mwenyewe sasa inabidi ajipime, haya ni maji ambayo nataka niyavuke ama aachane nayo.
Okay, aje hapo.
Lakini CV wise, falsafa wise, nafikiri ni kocha sahihi wa Simba Sports.
Yeah.
Simba inaitwa Lunyas, haitwi Lunyas kwa sababu tu ni Lunyas, yani unajua watu wamekaa wakaota. Inaitwa Lunyas kwa sababu since miaka akina Ulimboka Mwakingwe, akina Pawasa, akina Swedi, akina Bobani, akina Kisiga, Simba inasifika kwa kuweka mpira chini, pasi nyingi kabla ya kwenda mpaka kwenda kufunga.
Yeah. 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 Boli inatembea.
Kwa hiyo yeye ni kocha ambaye anaweza kupa hiyo football. So let's wait and see namna ambavyo ita progress kuweza kufikia huko.
Oh yeah.
And Singida na Simba wameprove pia kwamba wanaweza kufanya biashara of recent.
Na wana mahusiano bora.
Wanaweza kufanya biashara jinsi ambavyo walifanikiwa kuscoop transfer ya Jonathan Sowah ina prove
Yanazungumzika. Kwa kifupi Singida Black Stars inakuwa ni feeder club kwa hivi sasa kwa timu za Kariakoo.
of course. Na ambacho mimi nawasifu pia ni wazuri sana kufanya adjustment. Akiondoka mtu ni kama hajaondoka.
Sawa bwana, tusubiri tuone mnyama atazungumza kipi, na baada ya hapo ni predictions tu kwa kile ambacho kinazungumzwa. Sports Extra Club.